So unasikia ni aje jamaa? Unasikia ni aje? Kuna kabila tatu hapa Kenya zinaangusha sana wasee wengi sana na zinapoteza wengi wanaume wengi sana. Kabila ya kwanza, men from Luo. Hawa wasee ile design wanauza shamba wanaenda Mombasa. Na unasikia Mombasa ni ile design gani? Mombasa kuingia ni raha, kutoka ni matanga. Sasa unacheki. So kabila ingine pia, before niwaeleze story yote vile inaendelea, kabila ingine ni Wajaluo, wa Kisii. Sorry, wa Kisii. Wa Kisii wanaingia, wanaenda wanauza shamba, mamiwa, wanaingia Mombasa. Kabila ingine ni Waluhya. Waluhya pia wanaenda wanauza shamba, wanaingia Mombasa. Unacheki hiyo design. So ni ile design. Ile design Mombasa unasikia kuingia ni raha, kutoka ni matanga. Alafu usicheze. Wanapatana na wanawake Wadigo. Unasikia Wadigo. Taita Taveta huko Wadigo. Cheki. Sikia msee akiingia huko, hao wanawake wakimkamata tu hivyo, au mademo Wadigo wakimkamata hiyo design hivyo. Jamaa anahakikisha ametoka kwao hakuna kitu, hata hakuna mahali anaweza zikwa. Juu ameshauza shamba yote. Macheki. Yeah. So ni ile design. Ah, si wanataka wameuza shamba kwao, wanaenda Mombasa kupiga raha. Sawa. Alafu wanapatana na wanawake Wadigo. Wanawake Wadigo ni ile design wakishapatana nao. Ile design nao wanaume wanapotea mbaya. Mzee anatoka Mombasa akiwa kwa sanduku na aliingia akiwa hai. Wacheki. Yaani huo mzee hiyo pesa ameuza shamba, ataenda akuwe provider, alishe wazazi wao huo msichana, asomeshe vijana, yaani mabradha zake, masista. Acheki. Yaani ameuza shamba akuje kufurahisha watu, asijisaidie. Unacheki. Ameuza shamba akuje akae na wao. Ameuza shamba akuje apikiwe tu mahamri pale, tupilao. Acheki. Baada wanawake wanajua kupika, sikatai. Na ni kitu iko, hii ni story real. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Odongo. Odongo. Cheki sasa Odongo. Odongo ndo alikuwaga msee ametoka Kisumu Bondo. Ah, aliacha ameuza eka 5. Baadaye akarudi tena Kisumu akauza eka hiyo 15 ya babu yake. Akarudi Mombasa akapatana na mwanamke Mdigo alikuwa anaitwa Fatuma. Sorry. So ni vile alipatana na mwanamke anaitwa Fatuma. Huyo mwanamke ni design gani? Alimshika bana na majuju zake bana. After kumshika na majuju, Odongo ni nani? Odongo si akakatalia Mombasa. Alikuja na kitu kama 15M hivi. Yeah, atakuja na kitu kama 15M. Yote ikaishia wapi? Mombasa. Mombasa ni shida bana. Mombasa kuingia ni raha, kurudi ni matanga kutoka huko bana. So Odongo alikula pesa yake for some few months, like tuseme 8 months. Ni story real hii, unaweza hata angalia. So after kukula hiyo mali yake na huo mdema anaitwa Fatuma, akalisha wazazi huo msichana, akawajengea. Na kwao ameacha ameuza kila kitu mpaka mahali angefaa kujenga, mpaka hakuna mahali anaweza zikwa. So after hivyo huyu jamaa ile design akasomesha mandugu za huo Fatuma walikuwa 15, akasomesha wote, akasomesha masista zake pia hapo kadhaa, na bado akawanunulia shamba ingine. So Odongo na Fatuma, Odongo alihakikishwa Fatuma amemkula pesa juu Odongo alikuwa akikutoka tu hivi makejani, akirudi anapata chakula ameandaliwa. Yeah. So ni hiyo design. So part 2 ni ya Mkisii. Asante sana.